Kaunti ya Tana River inatarajiwa kuzalisha pamba kwa wingi baada ya mamlaka ya kitaifa ya kunyunyiza maji mashamba kufufua ukulima wa zao hilo huko Hola. Tayari wakulima na wafugaji wa kuhamahama wameanza kupanda aina mpya ya pamba ambayo inahimili magonjwa. Wakulima wamejiunga katika kundi lenye wanachama 300 wanaopanda aina hiyo mpya ya pamba inayojulikana kama BT.
Zamani huu ukulima wa pamba ndio ukulima hapa ulinawiri sana miaka ya zamani, kwenye miaka ya 60, miaka ya 70, lakini baadaye ulikuja ukasimama ukakatika kwa sababu ya mashini ya kupiga maji. Mto ulikuja ukakata mkondo. Ulipobadilisha mkondo, kikawa kilimo cha pamba kikasimama.
Sisi sana sana wale ambao sasa tunalima ni vijana wa wakulima ambao wengi wetu mababa zetu wametuachia, kwa sababu tulikuwa tukiona mbeleni tuna ujuzi wa kulima kilimo hiki, kwa sababu baba zetu walikuwa wakilima mbeleni miaka 60s, 70s. Sasa.
Na eka 4 nalima saa hii, na sioni mbaya, lakini kwa vile sijajihami naona shida shida kidogo kidogo na nielemea sababu ya kupalilia. Napenda nikilima siku mbili baadaye niwe najimudu kipesa. Ndio shida nilizopatana nazo mara hii, lakini nang'ang'ana, sitaki waniache mbali zaidi hawa wakulima wenzangu.